Shwela Calvary.
Mwenye afya aseme amina.
Kani makanga di.
Kitu kingine ni nini? Na kutazamisha kwenye hayo maandiko, hiyo uifuatilie sana. Na kutazamisha. Anasema akaweka mkono juu yake, akaweka mkono nini? Juu yake. Kwa nini uweke mkono sasa kwenye macho? Anautuliza. Ukishapigwa mate ya uso, ukija kwa Bwana unatulia, utainuka tutulia, ujue hapo umewekwa, ujue hapo kuna mkono. Wewe tulia, tulia, tulia. Ni kweli kuna mate ya uso, lakini tulia, tulia, mpole, tulia. Bwana anaamua kumtuliza. Hebu sema nitatulizwa, sema nitatulizwa. Kwa wakati mwingine unashangaa, hivi mchungaji, mbona ananitia moyo sana wakati mambo ni magumu, wakati mimi natukanwa, wakati mimi hali ni mbaya, mbona ananitia moyo? No, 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 no. Sio unatiwa moyo, unatulizwa. Maana muujiza uko mbali, unatulizwa, muujiza uko mbali. Sema tena amina. Mwangalie jirani yako, mwambie muujiza uko mbali, maadamu uko kwenye mikono ya Yesu. Na kupitisha tu kwenye maandiko, halafu na kutafasiria kama mwanazuoni. Sema tena amen. Angalia uso jirani yako, mwambie una bahati kuja leo. Tikisa tena, mwambie una bahati kuja leo. Alipotulizwa, sikia, Yesu alikuwa na uwezo kama alivyomwambia Bartimayo, ona. Na Bartimayo alipoambiwa ona, kuna vitu vilidondoka kwenye macho vikaanguka. Maana yake huo uwezo Yesu bado alikuwa nao, lakini kwa nini anapita hatua kwa hatua namna hii? Kuna kitu anafundisha. Kuna mtu anaongea naye. Ndio maana siku moja nilikufafanulia habari za Bartimayo. Usio kafikiri alipona tu kirahisi kwa sababu alimuita Yesu. Hapana. Ile ilikuwa ni ndoto yake ndani. Aoni, lakini alisikia taarifa kwamba yuko mwanamume. Ukikutana na huyo unaona. Kwa hiyo akiwa amekaa kama wengine, anaombaomba kama wengine, saidia baba, lakini moyoni ana ndoto kwamba kuna siku mwanaume atapita hii barabara. Sijui kama niko na watu hapa. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio ile Yesu anapita. Anauliza ni nani wanapita? Mara ya kwanza walipita Wasukuma, wanasukuma ng'ombe. Wala haikusumbua, acha wapite. Hiyo sio ndoto yangu. Baadaye alisikia tena kundi la watu wanapita, akasema hao ni nani? Akasema ni chinga wanafukuzana na site na mgambo wa halmashauri ya jiji. Akasema sina mpango na chinga wala mgambo wa site. Kwa nini anauliza alafu anapuuza? Ana ndoto. Hebu sema ndoto. Sema tena ndoto. Sema amina tena. Sema amina tena. Asikia hao wengine wanaopita ni nani? Sema hao wanaandamana hao Chadema. Nasema hao mimi sio mwanasiasa. Wache wapite, wache wapite. Haleluya. Haleluya. Mimi sio mwanasiasa, mimi sio kafu, mimi sio TLP, acha wapite. Mtu mwenye ndoto anasimamia ndoto yake. Haleluya. Ndio akaja akasikia sasa. Anauliza ni nani huyo anapita? Asema wewe ni Yesu Nazareti. Yesu alikuwa anatembea na watu wanamzunguka miji na vijiji, wanamzunguka, wanamzunguka. Ndio anasikia Yesu Nazareti anapita, akasema yes. Watu wanamuita Yesu Nazareti, anasema a, mimi najua hata walevi wanamuita Mnazareti, siwezi ita hivyo. Nikiita kama wengine sitatoka, nitabaki hapa chini. Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akaita tofauti na wanavyoita. Vipofu wote walisema Yesu Nazareti anapita. Ombaomba wenzake wanasema Yesu Nazareti anapita. Akasema mimi sio kama ninyi, ninayo vision, ninayo maono, ninacho. Wanapiga kelele wengi, Yesu Nazareti, Yesu Nazareti. Yeye akajua nikiita Yesu Nazareti ataona ni wale wale walevi, ni wale wale ambao, maana mlevi anaweza akaita jina aelewi Yesu Nazareti, akasema mimi siiti kama wao, maana ninayo maono. Naongea na mtu hapo. Yesu akaisikia sauti ya tofauti. Wakati kelele nyingi ni ya Yesu Nazareti, hapo anasikia kelele moja kwa mbali, Mwangalie uso jirani yako, mwambie ondoa mashaka wewe. Tikisa tena, mwambie ondoa mashaka wewe. Inawezekana umeita na umekandamizwa sana, ondoa nini? Waswahili wanakuambia tuliza bora. Ondoa mashaka na kupitisha kwenye maandiko, sema amen. Kuna kitu kingine nataka tukione pale. Alipotuliza
Jesu unashwela Calvary. Kalima kala di bitarona. Iyo iyo Calvary.